Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mazishi ya mapacha walioungana Tanzania yafanyika leo, wameondoka na kuacha funzo kubwa.
Walisema ni nini kitatufanya tusifikie ndoto zetu? Je, ni ulemavu tulionao? Wakasema hapana.
Maafisa wa Guatemala wasema takriban watu 200 hawajulikani walipo kufuatia mlipuko wa volkano siku ya Jumapili. Tutaona jinsi mtandao wa WhatsApp unavyotumika katika swala la utoaji mimba nchini Brazil.
Na katika michezo, mzozo wa kisiasa waingia michezoni baada ya Argentina kufuta mechi yao ya kirafiki na Israel.
Good one. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na habari za michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tanzania imekuwa ikiomboleza vifo na kukumbuka maisha ya mapacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti katika mazishi yaliyofanyika hii leo. Mapacha hao walikuwa na miaka 21, wameelezewa kuwa fahari ya Tanzania kwa dhamira yao ya kutaka kuwa walimu kwa taaluma. Walifariki dunia mwishoni mwa juma iliyopita, miezi 8 baada ya kuanza masomo ya chuo kikuu. Abubakar Famau amehudhuria mazishi yao yaliyofanyika katika makaburi ya Tosamaganga mkoani Iringa.
Ulikuwa ni wakati wa huzuni kubwa. Kifo cha mapacha walioungana Maria na Consolata kimemgusa karibu kila mtu. Viongozi wa kidini, serikali, wanasiasa na wananchi kwa ujumla walijitokeza kutoa heshima zao za mwisho.
Maria na Consolata walisema hakuna kitu ambacho kitatutenga na upendo wa Kristo. Lakini pia sambamba na hilo, walisema ni nini kitatufanya tusifikie ndoto zetu? Je, ni ulemavu tulionao? Wakasema hapana, ulemavu hauwezi kutufikisha kwenye ndoto ambayo tumeiplani.
Maria na Consolata waliokuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Ruaha wakisomea shahada ya elimu watakumbukwa kwa ujasiri wao kuishi maisha ya kawaida wakiwa walemavu.
Walivyokuwa wanatusia upendo na walikuwa wanaishi kwa kujiamini kwamba wao ni watu kama watu wengine. Kwa hiyo nawaomba jamii nyingine wasiwadharau watoto kama wale ambao ni walemavu.
Walikuwa na shauku kubwa ya kuitumikia jamii baada ya kumaliza masomo yao, lakini zaidi ya yote walikuwa na ndoto ya kuwa na mume mmoja.
Hapa ndipo Maria na Consolata watakapopumzishwa. Vifo vyao vilivyosababishwa na matatizo ya kupumua vimekatisha ndoto zao.
Lakini kifo chao kimeacha ujumbe mwanana na ari mpya kwa wanafunzi wenzao mabwenini, kuanzisha kituo maalum cha kusaidia watu wenye ulemavu. Abubakar Famau, BBC, Iringa.
Taarifa hiyo kwa kina kabisa unaweza ukipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Tovuti yetu ni bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya Maria na Consolata. Tuangalie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kampuni ya magari ya Ujerumani Volkswagen imetangaza kuwa itasimamisha kwa muda utengenezaji wa magari hayo kwenye kiwanda chake kikuu baadaye mwaka huu ili iweze kufanya majaribio mapya ya vizuizi vya utokaji wa mafuta kwenye magari haya. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo amesema majaribio mapya ya Muungano wa Ulaya yalichukua muda mrefu kuliko majaribio ya zamani na kiwanda hicho hakikuwa na vifaa vya kutosha. Madaktari 50 wa Cuba wamewasili nchini Kenya ili kusaidia utoaji wa huduma za afya kwenye maeneo mbalimbali. Kundi jingine la madaktari hao linawasili baadaye wiki hii. Ni sehemu mojawapo ya mpango wa kubadilishana madaktari ambao pia utawapatia madaktari wa Kenya mafunzo nchini Cuba. Lakini mpango huo umepingwa na chama cha madaktari ambacho kinasema tayari kuna madaktari waliopata mafunzo nchini humo ambao wanaweza kuajiriwa.
Waziri Mkuu mpya wa Madagascar Christian Ntsay amesema wajibu wake wa kwanza ni kufanya uchaguzi utakaokubalika kwa vyama vyote vya kisiasa. Bwana Ntsay alishika madaraka baada ya mahakama ya katiba kumwamrisha rais kumteua waziri mkuu anayekubaliwa na pande zote. Mwezi Aprili kulifanyika maandamano makubwa baada ya sheria mpya kupitishwa ambayo ingelimpiga marufuku mgombea wa upinzani kugombea katika uchaguzi. Na moto wa volkano nchini Guatemala unaendelea kuziangamiza jamii tangu uliporipuka siku ya Jumapili. Watu 75 wamethibitishwa mpaka sasa kuwa wameuawa na wengine 200 hawajulikani walipo. Milipuko mipya imesababisha wimbi jipya la uhamishaji wa watu, huku waokoaji wakiwatafuta kwa udi na uvumba watu wowote ambao wamenusurika. Lakini kadri wakati unavyozidi kwenda, fursa ya mtu yeyote yule kupatikana akiwa hai chini ya majivu zinapungua. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Haya ni mandhari wanayejua vizuri sana katika eneo hili la Guatemala. Volcano Fuego inafuka moshi na kutoa majivu. Familia zinakimbia kuokoa maisha yao. Siku kadhaa tu baada ya mlipuko mkubwa wa volkeno kuangamiza vijiji vyote, volkeno ilianza tena kufuka moshi na wahudumu wa huduma za dharura waliamua kuhamisha watu. Kufuatia mitiririko mikubwa ya lava ya moto, ardhi wanayoikanyaga chini bado ni ya moto sana na ni hatari kuendelea kuwasaka watu walionusurika. Hatimaye waliamua kuamuru kila mtu isipokuwa wafanyakazi muhimu zaidi kuondoka mlimani. Jumuiya ndogo ya El Rodeo iliyoko juu kwenye maporomoko ya mlima kamwe haitakuwa kama ilivyokuwa hapo awali. Baadhi ya jamii zilipoteza nyumba zao, nyingine zilipoteza familia nzima. Kilichozikwa chini ya majivu ni watu na riziki zao. Wachache watakaorejea kijijini hapa watagundua wameondolewa majonzi yao. Boris Rodriguez amefiwa mkewe na familia yake. Sasa hana mahala pa kugeukia.
Hakuna mtu aliyetueleza chochote. Hakuna mtu aliyekuja kuona, kuhamisha. Hakuna. Watu walitoka kadri walivyoweza. Walioweza kutoka nje walifanya hivyo, na wale ambao hawakuweza, Mungu awaweke mahali pema.
Waokoaji wanafanya kazi wakati wote. Baadhi yao wanafanya kazi hadi wanaanguka, lakini wanajitahidi kumudu. Maafa yameacha nyuma alama za maangamizi yatakayochukua miezi mingi kuyakabili katika kile ambacho ni mojawapo ya nchi masikini sana za Amerika. Huku msako wa kutafuta watu walionusurika ukiwa unaendelea, uwezekano wa kufanikiwa unazidi kupungua kila baada ya saa. Kwa zile familia ambazo bado zinasubiri kupata habari kutoka chini zaidi mlimani, matumaini yanaonyesha si mazuri. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baadaye kidogo katika matangazo haya, naam, tutakwenda Thailand katika soko hili la aina yake ambalo lipo katikati ya njia ya reli. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza pia kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Nchini Tanzania, mazishi ya mapacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti waliofariki dunia mwishoni mwa wiki yamefanyika leo katika makaburi ya Tosamaganga mkoani Iringa. Walikuwa na miaka 21. Wameelezewa kuwa fahari ya Tanzania kutokana na dhamira yao ya kutaka kuwa waalimu kitaaluma. Walifariki dunia miezi 8 baada ya kuanza masomo ya elimu ya chuo kikuu. Volkano ya moto nchini Guatemala inaendelea kuporomoka maeneo ya makazi ya watu tangu ilipolipuka kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili. Watu 75 imethibitishwa wamekufa na wengine 200 hawajulikani walipo. Milipuko mipya imesababisha wimbi jipya la kuhamisha watu. Wakati muda unaendelea kwenda, matumaini ya kupata watu walio hai yanazidi kufifia. Lawama Mpya zimejitokeza kuhusiana na jeshi la Myanmar kufanya mashambulio zaidi dhidi ya raia. Tayari Umoja wa Mataifa umelilaumu jeshi hilo kwa kuwashambulia Waislamu wa Rohingya. BBC imepata ushahidi mpya kwamba jeshi hilo limekuwa likishambulia jamii nyingine nchini humo. Jeshi limekuwa likiwashambulia waasi katika jimbo la Kachin kaskazini mwa nchi hiyo, na lengo ikiwa ni kunyakua ardhi yao. Jeshi linasisitiza wanaolengwa ni maadui wenye silaha. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Katikati ya misitu ya Bama, kina mama wanajitahidi kuyafikia maeneo salama, huku ndovu akibeba kidogo alichoweza kuondoka nacho. Hii ndiyo hali ya hivi karibuni kabisa Myanmar, ambako watoto wanalazimishwa kujificha kutokana na mashambulio ya ndege za kivita za nchi yao wenyewe. Ila hizi sio familia za Warohingya, bali ni jamii kutoka jimbo la Kachin, kundi ambalo limetimuliwa kwa sasa na wanajeshi wa Bama. Jeshi hilo hilo la Bama ambalo lilimuua mwanawe Ma kifungua mimba. Noring alikuwa na umri wa miaka 22 na aliuawa katika shambulio la mabomu wiki 6 zilizopita. Kinachoweza kumtoka kinywani mama yake ni jina lake tu, na baba yake alitizama Noring alipokuwa akikata roho. Ameachwa na makovu mwilini na kiroho. Fikiria ungelihisi nini kama haya yangelimpata mwanao? Nimempoteza, sitamwona tena, anasema. Watoto hawa ni kana kwamba wamesahau mlo mzuri una ladha gani baada ya kukamilisha mwendo wa mwezi mzima msituni ili kufikia eneo salama. Walikuwa wakiishi katika eneo la Kachin lililodhibitiwa na waasi na ambao kwa miongo mingi wamekuwa wakipigania uhuru. Lakini jeshi la Bama linasema ni magaidi na linajaribu kuwafukuza kwa kila namna. Sanja alifanya kazi kama mwalimu wa dini kanisani na katika kijiji chake chenye Wakristu, na anaelezea kwa nini aliitoroka nyumba yake.
တို့က April 17ရက်နေ့မှာ စစ်ပွဲစဖြစ် တာပေါ့နော်။
Tarehe 11 mwezi Aprili, ndege 4 za kivita zilikishambulia kijiji.
ရွာသားတွေထိခိုက်ဒဏ်ရာရတဲ့ဟာလည်းရှိတယ်။အမိန်းမတွေဆိုနေမသိ ကျင်းတယ်။
Tulisikia wanajeshi pia waliwabaka wanawake na kuwatesa wazee katika maeneo jirani, kwa hiyo tukaondoka.
ကျမတို့ကကြောက်လို့ ထွက်ပြေးတာပေါ့နော်။
Mbele ya msitu huu kuna taarifa za mamia wanakijiji wengine wa Kachin inayoaminika wanatoroka kuelekea mjini kutafuta usalama. Haya yote katika nchi ambayo jeshi huamua yote, huku serikali ya Aung San Suu Kyi ikiwa kimya. Alex Mureithi, BBC.
Na robo ya idadi ya watu duniani wanaishi katika nchi ambazo zina sheria kali kuhusu utoaji wa mimba, hasa Amerika ya Kusini, Afrika na Asia. Brazil ni nchi mojawapo, licha ya kuonekana kuwa ni nchi yenye msimamo wa wastani. Utoaji mimba ni marufuku, ila tu kukiwa hakuna budi kufanya hivyo. Wanawake wengi wamekuwa wakipoteza maisha yao wakijaribu kutoa mimba katika zahanati za vichochoroni au watakabiliwa na kifungo cha miaka 3 gerezani. Lakini kundi moja la wanawake limeamua kutumia teknolojia ili kuwasaidia wanawake wengine kwa kutuma ujumbe kupitia WhatsApp. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
I started the procedure here.
Nilianza kutoa mimba kupitia mtandao huu.
I took 2 pills.
Nilichukua vidonge viwili.
I'm really scared. I'm scared and ashamed.
Naogopa sana na naona aibu.
Wanawake hawa wanaelezeana masahibu yaliyowapata wakati wakitoa mimba nchini Brazil, ambako sheria zake kali haziruhusu kabisa jambo hili. Nchini humu utoaji mimba ni uhalifu, huruhusiwa ikiwa tu utatokea mazingira ya magumu kama vile ubakaji. Lakini kundi hili la WhatsApp linatoa njia ya siri. Tulijiunga na kundi hili na mmoja wetu akijifanya kama anataka kutoa mimba. Kundi hili huwasaidia wanawake kuweza kupata vidonge vinavyoanzisha kuhamasisha utoaji mimba. Tukalipa pesa kupitia benki. Siku chache baadaye vidonge vikawasili. Wakunga hawako mbali kuwasaidia wanawake kukabiliana na kile kitakachofuatia. Baada ya miezi kadhaa ya uchunguzi wetu, tukamwambia ukweli mkuu wa kundi hilo kuwa sisi ni waandishi wa habari. Amekubali kuzungumza nasi. Abigail, ambalo hili si jina lake hasa, Anatuelezea yale yaliyomfika yeye hata kukampelekea kuanzisha kundi hili la WhatsApp.
In October 2013, I was kidnapped and raped.
Mwezi Oktoba mwaka 2013 nilitekwa nyara na kubakwa.
I got pregnant and unfortunately I could not end it legally because this person was very influential, a former police officer.
Nikapata mimba na kwa bahati mbaya sikuweza kuitoa kwa njia halali, kwa sababu mtu aliyenifanyia haya alikuwa na ushawishi mkubwa sana, afisa wa zamani wa polisi.
I felt that I had a whole life ahead of me and it was stolen from me.
Nilifikiri nitakuwa na maisha yangu siku za usoni, lakini yalikatizwa, na hiyo ndio sababu ya kuanzisha kundi hili la WhatsApp.
That's why I started the WhatsApp group. I don't think it's fair that we are forced to do this.
Sidhani kama ni haki kufanyiwa haya, tunalazimishwa kufanya hivi.
Kwa mujibu wa Abigail, kundi lake hili limewasaidia wanawake 300 kutoa mimba zao nchini Brazil. Na teknolojia hii mpya ni mojawapo ya njia nyingi ambazo wanawake hutumia katika kutoa mimba kinyume cha sheria nchini humo. Wanawake wanahofia kwenda hospitali wanapokabiliwa na matatizo yoyote kwa vile wanahofia kushtakiwa. Masaibu yote tuliyosikia katika uchunguzi wote huu ni kutoka kwa vijana wa kike. Wengi wao wamepitia madhara mengi. Nchini Brazil, wanawake wanakabiliwa na udhibiti wa kisheria, dini na kijamii, na humalizikia na mimba wasizozitaka na huishia kumaliza uhai wao. Suluma Kasim, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, mshambuliaji wa timu ya wanawake ya Chelsea na England Eni Aluko amesaini mkataba na mabingwa wa Italia Juventus. Aluko unamwona hapo amekuwa akikabiliwa na matatizo ya ubaguzi wa rangi hapa Uingereza. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Tukutane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuende kwake Dayo Yusuf kwa habari za michezo. Dayo.
Salim. Asante. Israel imeitaka bodi inayosimamia soka duniani FIFA kufanyia uchunguzi kile wanachodai ni vitisho kutoka kwa Wapalestina dhidi ya timu ya Argentina, ambavyo vitisho hivyo vimelazimisha kufutwa kwa mechi waliopangiwa kucheza nao mjini Jerusalem. Baadhi ya Wapalestina walinukuliwa kutishia maandamano na kutaka kuchomwa jezi yakiwemo ile ya nyota wao Lionel Messi iwapo wangecheza mechi hiyo. Maafisa wa soka wa Palestina kwa upande wao wameipongeza timu ya Argentina na hasa Messi kwa kufuta mechi hiyo ambayo awali ilikuwa imepangiwa kuchezwa katika mji wa pwani ya Haifa, lakini Waisraeli wakaamua kuhamishia eneo linalozozaniwa la mashariki mwa Jerusalem, wakisema kwamba hatua hiyo itaonyesha uthabiti wao. Wapalestina wamesema kwamba hawakuwa na tatizo lolote mechi hiyo ichezwe sehemu nyingine yoyote ndani ya ardhi halali ya Israel. Wapalestina wanasema hiyo sio haki kuchanganya siasa ndani ya michezo, jambo wanaloshutumu Israel kufanya. Timu zimeendelea kujipima nguvu na kupasha miili joto kabla ya kombe la dunia wiki ijayo. Nigeria wao wamekutana leo na Jamhuri ya Czech katika mechi ya kirafiki na wamecharazwa 1-0. Super Eagles walipigwa pia katika mechi yao ya kirafiki na England mwishoni mwa wiki na wanaanza kuibiwa maswali sasa. Kumbuka wao wanakutana na Croatia katika mechi yao ya kwanza kabisa ya kombe hili Ijumaa tarehe 15. Mechi nyingine ya kirafiki ni ya Misri na Belgium. Mo Salah yeye hakucheza mechi hii kwa maana bado anauguza jeraha lake, lakini ametajwa katika kikosi cha kucheza Urusi. Mshambuliaji wa zamani wa timu ya wanawake ya Chelsea Eniola Aluko amesaini mkataba na mabingwa wa Italia Juventus. Mchezaji huyu wa kimataifa mwenye umri wa miaka 31 amesaini kuondoka kutoka klabu yake ya London akiwa na ushindi wa ligi ya pili ya wanawake ambako pia alishinda makombe mawili ya FA. Aluko alikuwa na chaguo la kuendelea kuchezea Chelsea baada ya miaka 6 katika klabu hiyo, lakini ameambia BBC kwamba ameamua kujaribu kitu tofauti. Amefungia England magoli 33 na anahamia huko. Kumbuka kwamba kulikuwa na mzozo wa kuhusu ubaguzi wa rangi alipokuwa akichezea England. Basi ni hayo katika michezo, narudishe kwake Salim.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo za michezo. Naam, masoko mengi nchini Thailand yanafanana, lakini moja ni tofauti kabisa, na hilo ni soko la Maeklong. Soko lenyewe lina treni inayopita katikati mara kadhaa kwa siku, tena kwa karibu sana na wachuuzi na watalii ambao wanalazimika kuondoka ili kuipa nafasi treni hiyo kupita. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Hilo ni onyo kwa dereva kumwarifu kuwa stesheni imefurika watalii wanaosubiri kuona treni likipita katikati ya soko maarufu mjini Bangkok.
ผมชื่อคุณชรพัฒนพงษาทิตครับ
Nimekuwa dereva wa treni kwa miaka 32. Wachuuzi wanajua wakati treni inakaribia, na pia tunatangaza kwenye vipaza sauti. Wanasongesha bidhaa zao. Hofu yangu huwa ni watalii. Inabidi niwe makini kuhakikisha hakuna yeyote kwenye reli.
ขอให้พ้นโครงสร้างรถไฟ
Mara 8 kwa siku. Hii inakuwa ndio taswira katika soko la Maeklong karibu na mji mkuu wa Thailand. Ni soko la kawaida la Kiasia, lakini wanawezeka vibanda vyao juu ya reli na wachuuzi wanajua la kufanya wakati treni inakaribia.
Sina hofu yoyote, kuna ishara na tangazo litatolewa. Tumezoea haya. Wachuuzi wengine wana vikapu, wengine marekwama, wanaweza kuvisogeza kwa urahisi wakati treni ikipita.
Soko hili la kipekee linafunguliwa kila siku kwa wote kutembea na kujionea. Esther Kahumbi, BBC.
Na tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na msiba ambao umeikumba nchi ya Tanzania ya vijana wawili waliopoteza maisha. Nelson Musembi wa Machakos nchini Kenya, asante sana. Unasema pole kwa familia yote, Mungu amewapa na pia ni yeye pia ametoa. Unasema wapumzike kwa amani mapacha wapendwa. TZ Black Roy anasema hakika kila nafsi itaonja mauti. Imeniuma sana unaposema wewe, wamekufa kabla hawajaonja hata matunda ya elimu yao. Mungu mwache aitwe Mungu. Na Zena Mchomvu, shukrani sana, anasema Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kupata habari kwa kina zaidi kuhusiana na msiba huo wa mapacha Maria na Consolata. Hali kadhalika matangazo yetu ya video na matangazo yetu ya radio, tupo pia kwenye Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kwamba mapacha walioungana Maria na Consolata waliofariki dunia mwishoni mwa wiki nchini Tanzania wamezikwa leo katika makaburi ya Tosa Maganga mkoani Iringa nchini Tanzania. Walikuwa na miaka 21. Kifo chao kimewagusa wengi, huku wakielezwa kuwa fahari ya Tanzania. Walifariki dunia miezi 8 baada ya kuanza tu masomo ya elimu ya chuo kikuu. Volkano ya moto nchini Guatemala inaendelea kuporomoka maeneo ya makazi ya watu tangu ilipolipuka Jumapili. Watu 75 wamethibitishwa wamekufa na wengine 200 hawajulikani walipo. Naam, na hatimaye bwana mmoja nchini Marekani ameingia matatani baada ya kuchukua kifaru cha jeshi. Tizama huyu akaingia nacho mtaani ili kupiga tu misele na kuzunguka na kusumbua watu. Polisi kadhaa walionekana wakimfukuza kwa nyuma mjini Virginia. Mtu huyu anadhaniwa kuwa ni mwanajeshi. Baadaye alilitelekeza gari hilo, lakini polisi walimkamata na kumpeleka korokoroni. Unaibaje kifaru cha jeshi? Mwisho wa Dira ya Dunia.
Marekani aishi vituko. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Kwaheri.
Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.